خير في صور المعازف كلها والرقص والإيقاع في القضبان. إن التقي لربه متنزه عن صوت أوتار وسمع أغاني.
Aliulizwa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, suila al-Imam Ahmad an ahli al-qasaid, kuhusiana hawa watu wa makasida hawa, faqala bid'atun la yujalasun, akasema huu ni uzushi na watu wake hawakaliwi. Wewe nakuwaje binti yako unampeleka katika mavyuo haya? Hakuna Qur'an, hakuna sunna, asubuhi mpaka temu za sala watu wanapiga mazoezi ya dufu au ya makasida. Wewe unampeleka, akishatoa mimba unamlalamikia nani? La yujalasun. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema khallaftu shay'an ahdathahu zanadiqa yusammunahu at-takhbir, mimi nimeondoka Iraki nimekiacha kitu ambacho wamekizusha hawa mazanadiqa wanakiita at-takbir, yasrifuna bihi an-nas an kalamillah au kama qala, wanawatoa watu kwa kitu hicho kuyasikiliza maneno ya Allah. Watu leo wamekuwa na hifadhi makasida haya kama magoma na taarabu, hakuna tofauti baina yake. Bali wallahi wa billahi, wako baadhi ya hawa waimbaji ikifika ndani ya mwezi wa Ramadhani wanaacha zile nyimbo za kawaida, wanaimba kuikaribisha Ramadhani, kuitoa Ramadhani, lakini ndo wale wale na baadhi ya redio ambazo zenye kuonekana pengine za sunna, na zikisema watu wananuna, hawa waimbaji wanashirikiana, hao wenye kuimba katika manashidi huko wanashirikiana, unasikia wametoa chorus ya kasida, au mtu kaenda kuitwa katika TV hilo, TV Imani, sio TV Radio Imani, wanaenda katika na wanahojiwa katika maeneo hayo. Nyie mkinuna nuneni tu, lakini huu ni ukweli na huu ndio uhalisia. Hawa watu wamechafua miji ya Kiislamu, wamechafua maisha ya Waislamu. Mpaka leo Waislamu wanaona hawawezi kufanya da'wa katika mambo yao mpaka waingize mazumari haya katika majumba yao. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema wa hadha min kamali ma'rifati ash-Shafi'i wa ilmihi li'anna an-nufus idha ta'awwada ala sima'i al-aghani istaghna an sima'i al-Qur'an, au idha ta'awwada ala sama' al-qasaid wal-abyat istaghna an sama'i kalam ar-Rahman, au kama qala. Anasema hii ni katika ukamilifu wa ilmu ya Shafi'i na utambuzi wake, kwa sababu nafsi zinapokuwa tayari zimezoea kusikiliza hizi abiyati wal qasaid, zinaacha na kutoshezeka kutosikia maneno ya Allah, watu wakanasikiliza maneno ya sheitani. Sasa sijui tuwaambie nini hawa ambao dini yao imekuwa ni haya magoma, dini yao imekuwa kuwaweka watoto wa Kiislamu na visauti vyao, wametiwa rangi za mdomo, wanatembea na kucheza kwa mtindo mmoja, na tunaziona. Tuwaambie nini watu wa aina hii? Binti huyu kusoma dini yake haijui, Qur'ani yake haijui, hedhi na nifasi yake haijui, aenda kubebeshwa ni staaraba la kuingia katika upumbavu wa aina hiyo. Waislamu watahadhari na dini yao, na huu ni katika utaratibu wa usufi. Usufi mambo leo ulioenea katika miji yetu, lakini insha Allah usufia na mengineyo yatakuja katika hutuba zinazokuja, chimbuko lake na mambo yao na taratibu zao na yale wanaoyafanya ili kuwapotoza watu katika dini ya sawa.